Mimi najua aim yako kwanza ya kufungua YouTube account.
Ni pesa tu.
Najua ni pesa, lakini pia corona ilichangia hapo hivyo. So okay, tuambie venye ulianza, aim yako ni kufanyia nini, vitu tu kama hizo.
What's up guys, welcome back to my YouTube channel. This is DJ Dash Family. Manze, kama huja subscribe, please hit that subscription button. Alafu kumbuke pia tuko na subscriber 1000, sasa tunaenda 1.4K views.
Notification bell.
Manze, asanteni sana kwa support. So leo tuko hapa na tuko kwa shop ya DJ B-Boy. DJ B-Boy ni best yangu. So ni vile leo amechapa, sasa sijui mtamuona hivi. So kumbuka pia behind the cameras tuko na DJ Marcos. Manze, hii YouTube manze ni ya ma DJ peke yake.
Why the fuck you lying? Why you always lying?
So we make sure ume subscribe alafu umeshare. Pia ndakuwa na big up kwa wale wasee wenye wameshare na wasee wenye wamesubscribe. So ndakuwa na watag pia hapo chini. So kabla tuende mbali, DJ B-Boy. We niite DJ B-Boy bwana. DJ B-Boy, DJ B-Boy kuja hapa. So jiintroduce bana, jiintroduce.
Hey, y'all, come look at this.
Kwa majina anaitwa DJ B-Boy. Tuko hapa mtaani hapa Huruma.
Ngoja kwanza, si news.
Nakwambia tuko hapa mtaa Huruma na DJ Dash. Tunaona ameanzisha YouTube studio yake ndio tunataka kujua.
No. What's the problem, man? Okay, tell me.
Sasa anza.
Mimi naitwa DJ B-Boy. Tuko hapa na mzito anaitwa DJ Dash. Kuna maswali kidogo tunataka tu kumuuliza kuhusu YouTube account yake. Then venye corona imekuhit sasa imekufikisha wapi? Au sio?
Yeah. Sasa unaanza kwanza, kabla tujaanza pia acha tuintroduce mabeshte wetu. Tuko na mzee hapo behind the cameras mwenye anashika lights, tuko na Willis Wood, kijana dancer.
Church
Hebu Willis kuja kuja bwana. Kuja kuja.
Bazoo.
Bazu mwenyewe.
mwenyewe.
Bazu mwenyewe, piga intro, piga intro basi.
Yeah. Mimi ndo Willis Hood, you can follow me up on Instagram at Willis Hood Official. Yeah. That's all.
Ah, ita mwingine, ita mwingine huko nyuma.
Yeah.
Huyu amekataa.
Sasa tuko na mwingine hapa amekataa, Bazu mwenyewe amekataa. So bibi, anza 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 sasa.
Okay, mimi najua aim yako kwanza ya kufungua YouTube account.
Ni pesa tu.
Najua ni pesa, lakini pia corona ilichangia hapo hivyo. So okay, tuambie venye ulianza, aim yako ni kufanyia nini, vitu tu kama hizo.
So kitu ya kwanza YouTube nilifungua 5 years ago, but sikuwa naeka stuff, nilikuwa tu naeka stuff short short video, ni kama niko kwa club naeka short video, as in nilikuwa naeka tu ya kukeep records. Kikuja YouTube nikifungua hapo naziona video na tena na nini, lakini nilipokuja kuona
Ngo wait, hiyo venye ulifungua 5 years ago ulikuwa na subscribers wangapi hivi?
manze nilikuwa na 34. Manze nilikuwa na 34 subscriber.
Sasa views ulikuwa unagonga ngapi? 10 ama 5 hapo hivyo uko sawa.
Views moja kwa wiki.
Zero kwa mwezi.
0 kwa mwezi.
Before tuende mbali, nini kuinspire ukafungua hiyo channel yako?
Okay, hiyo channel kitambo, si unajua kitambo ni watu walikuwa wana download muziki kwa YouTube. So wakati una download muziki kwa YouTube, si unajua pia YouTube huwezi ingia tena kama una account nini. So nikafunguanga account. So pia mimi nikasema ati unaona pia wa maselebo wanaweka mavideo zao, pia mimi naweza weka ya.
You know, venye tunaongea hivi saa hii.
Yes.
Najua kitu yenye imefanya ukapush sana hiyo YouTube account yako ni venye corona maybe ilitokea ama nini. Sasa tunataka tuambie so far umefika wapi? Ma subscribers walikuja kuja kidogo ama bado tu wako tu bado pale tu?
Okay, tangu corona ianze ndo nimeanza kukuwa serious na my YouTube channel. Of which hata wewe ulikuwa umenishinda, si ndio?
Tunashangaa sana, nataka nipige ka secret hapo. Juu nakumbuka Watu karibu 400. All of a sudden umekuja umenidouble. Hapa ndo nataka ukuje uniambie venye uligain hivyo ukapata subs. Hiyo ndio kitu nataka uniambie sasa.
So tangu corona ifike ndo nakumbuka nilianza kuwa serious na my YouTube channel, of which ilifika kama niko na, I remember nilikuwa na kitu kama 34 hapo 35 subscribe. So nikaanza hapo, nikaanza na kuupload na video, kwanza kuupload video, nikaanza kushare share kwa magroup, kwa manini, kama watu wakaanza kuipenda kiasi, na kwa siku napata subscriber wawili ama watatu, na naenda tu hivyo nikisonga polepole until mpaka sasa hivi penye nimefika, na bado nang'ang'ana. Sasa hivi niko 1.4, I think 1.4 ama 1.39 hapo, naelekea 1.14K subscriber.
Na changamoto hizo umepitia hiyo wakati ni kaa gani? Weka kwa umefungua YouTube account yako.
Shida tu ni moja, shida ya YouTube ni content na pia kuwa persistent na kuupload videos. Unaona? So kama unajua uko na content na unajua uko na persistence ya kuupload video kwa YouTube, hapo iko sawa.
Na kama DJ.
Kama DJ, unajua tena sisi ma DJ pia tuko na shida upande wa YouTube. Juu unaweza upload hivi ngoma na msanii mwenyewe ana complain anakufungia. Sasa unaona?
Hizo ndo shida napitia sasa hivi.
Hizo ndio shida ma DJ wanapitia kwa YouTube juu hawana ile license ya wasanii ya kuupload mix kwa nini kwa YouTube channel yake.
Sasa kumaanisha unataka gava ipunguze hiyo bei ya kuchukua hiyo sati hiyo ni license ama
Ama hapo nataka unaweza saidika aje hapo?
So hapo mimi ningeomba tu wasanii wakubali tu upload mangoma zao at least, juu si hatu upload moja, tuna upload kama ni kwa mix.
ni kama una support, si ndio?
Ni kama tunawasupport, unaona. Na hapo hivyo at least ma DJ wote wakiupload ma mix kwa YouTube, unaona itakuwa fiti na msanii itakuwa rahisi kujulikana. So ningependa tu wasanii kama wanaweza ongea pamoja wakutane, alafu watupie license kama tunaweza upload music zao kupitia kwa mix, lakini si moja moja. Hapo itakuwa fiti.
Okay, na hii YouTube venye naona umeng'ang'ana ng'ang'ana nayo hivi. Okay, tunajua aim yako ya kufungua ni maybe kupata do, kusupport, vitu tu mingi mingi hapo. Mimi naweza kuuliza venye umefika hivyo 1.3 subscribers. Naona hapo views, naona unafikisha 1K, unafikisha 800. Hii YouTube yenyewe kuna venye inakulipa ama inakufanya nini?
Okay, kwa sasa bado sijafika ile kiwango ya kulipwa, lakini naelekea hapo. Juu nimeshapita step moja ya subscriber, alafu kuna sasa bado hiyo watch hour. So hiyo watch hour maybe next month ama mwezi 2 nafika hivi, I think nitakuwa nimefika, alafu tuanze kuona YouTube wanalipa aje.
Na hiyo cha unaipata aje? Ndio wao wenye wanaona sahi waje watakufikishia hiyo cha yako.
Hiyo watch hour ni at least mtu mmoja, ni at least mtu mmoja watch my video for 1 hour. So mtu mmoja akiwatch video yangu for 1 hour at least napata hiyo watch hour na ni support na hiyo. Kama akiwatch, kama video zangu ni za 3 minutes, za 4 minutes, anaacha na watch zote, tena anaenda kwa wengine ana watch, at least hapo atakuwa amenijazia hiyo watch hour.
Yeah, I'm Willis Official from The Shield Entertainment.
Ongea na sauti bana.
Unatuona hapa hivi si ni kama bro, but tuna support kijana wetu ka DJ Dash cause tumetoka far na tunaenda far. Please subscribe his YouTube channel and put on the notification bell. Don't forget post the video. Yeah. May I introduce this another DJ called DJ B-Boy from The Shield Entertainment.
Naongea English.
Tukimalizia, msisahau kutufollow hapo IG @WillisHoodOfficial. Au DJ yangu B-Boy atawaambia mtampata.
Okay, mi hapo pale Instagram naitwa DJ B-Boy. Okay, pia mi ni apart from Dash, najua pia umesubscribe kwa channel yake. Pia mi niko na channel yangu ambayo hivyo. Inajiita DJ B-Boy Scratch Tips. Unaweza pia enda uangalilie huko hivyo, unaweza ni sub na tunaweza endelea hivyo.
Siku mara.
Ni aje wasee?
Atwende.
Okay, ni aje wasee, Mkwai. By the name Mkwai Victor. So subscribe to our YouTube channel, djdashfamily. Support manze, support our own manze. Subscribe. Finya ile bell tu ikilia hivi mambo inakuwa sawa. Subscribe, subscribe tafadhali. Subscribe, subscribe bana. Na mambo itakuwa aja.